Na mpenzi mtazamaji wa chetu hii ya YouTube 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, ku like pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea ndani ya vilabu vya soka vya Simba pamoja na Yanga. Lakini taarifa kubwa ambayo inatujia ni kwamba Mpanzu ambaye anatokea kule DRC Congo, muda wowote anaweza katangazwa kuwa mali ya Simba. Wakala wa Mpanzu afunguka kilichokwamisha usajili wa mteja wake Simba. Sikiliza, baada ya dili ya kunasa saini ya winga wa AS Vita Elie Mpanzu kugonga mwamba katika mitaa Msimbazi, wakala mchezaji huo raia wa DRC Congo Papida amefunguka kilichokwamisha usajili huo. Basi songa na mimi. Akizungumzia usajili wa mchezaji anayemsimamia Elie Mpanzu, wakala huyo alisema kwamba usajili wa Simba ueleweki unafanywa na nani, huku akienda mbali zaidi kulinganisha timu hiyo na watani zao wa Yanga, akisifu kwa usajili wao waliofanya ndani ya msimu wa mwaka 2024 kuelekea 2025. Tofauti ya Simba na Yanga ni kubwa. Yanga anapotaka mchezaji unawasiliana na mtu mmoja tu, ila Simba watu ni wengi sana, kwa dalili ya udili, mara Salimu, mara Malam, mara Magori. Na pia walikuja kwa kuchelewa sana kuhusu kumtaka mchezaji wangu Elie Mpanzu. Hata hivyo hawezi kwenda Simba, anaenda Ulaya, lakini nishawaambia Simba ipo siku watanitafuta, nitawapa mchezaji wakishanilipa pesa yangu $500. Kuna dili tulilifanya na wanajua, alisema Papida, wakala wa Elie Mpanzu. Lakini pia alieleza namna nzuri ya kufanya usajili wa wachezaji wazuri ambao hata Simba aliwahi kuwashauri wafanye. Simba hawana sera nzuri ya kutafuta wachezaji, wanapaswa kuelewa Kongo ama Afrika ina wachezaji wengi wazuri sana, ila unapaswa kuwachukua wakiwa na umri mdogo. Niliwapo ushauri wachukue mchezaji wa miaka 15 mpaka 17, wapikwe kwenye mifumo yao, watakuja kuwa wazuri sana baadaye. Wataki, wanataka wachezaji ambao wameshakomaa. Hizo ni sera nzuri kwa Tanzania. Simba ni timu yangu, mimi ni shabiki wa Yanga, mimi si shabiki wa Yanga. Simba na AS Vita walishindwa kufikia makubaliano ya kuuziana mchezaji huyo, huku akidaiwa kwamba AS Vita waliwekewa kigumu au kigingi kumruhusu mchezaji huyo, wakati huo Simba akimhitaji zaidi saini ya Elie Mpanzu. Sasa unaambiwa kwamba Elie Mpanzu kutokana na dili hilo kuweza kukwama kwa majaribio kadha wa kadha, hatimaye Simba wameandaa mfuko rasmi kwa ajili ya kwenda kumchukua nyota huyo kutoka pale AS Vita kwa masaa yoyote kuelekea ile dabi ya Kariakoo. Tutamshuhudia Elie Mpanzu akiwa amesajiliwa ndani ya Simba au kwenye siku ya Simba Day. Unachotakiwa ni kuendelea kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Endelea kwa pamoja nasi kwenye peji zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina la 5 Media. Bye.